Kupalizwa kwa Bikira Maria mbinguni. Ni mama yetu mpendwa, na sisi katika parokia yetu hii, mlinzi na msimamizi wa parokia hii ni nani? Mama Maria. Mama Maria, Bikira Maria mama yetu wa Fatima, ndiye msimamizi wa parokia yetu. Hivyo hatuna budi kumpa heshima ya pekee. Ndugu zangu, imani yetu ni kwamba Bikira Maria amechukuliwa mbinguni mwili na roho. Fundisho hili limekuwa sehemu ya mafundisho ya Kanisa Katoliki tangu karne ya kwanza, tangu karne ya mwanzo kabisa ya Ukristo wetu. Ni fundisho ambalo kila mwamini Mkristo Mkatoliki anapaswa kuamini. Bikira Maria alipalizwa mwili na roho. Uthibitisho wenye nguvu zaidi wa imani ya Wakristo, tafiti nyingi zimefanyika kutafuta wapi kaburi la mama Bikira Maria lipo, halikupatikana. Hapakubainika popote penye kaburi la mama yetu Bikira Maria. Ni ukweli usiopingika kuwa mama yetu Bikira Maria alipalizwa mbinguni, na ushuhuda mmojawapo mmesikia katika somo la kwanza la kitabu cha Ufunuo. Yohane anapata ufunuo huo, maono ya kumuona mama. Lakini pia nadhani mnapatapata pia stori za hapa na pale, si ndio? Wengine wanasema nimetokewa na mama Bikira Maria, manake mwili na roho ni mzima. Msimamizi wa parokia yetu Bikira Maria wa Fatima, kule Fatima Bikira Maria alitokeza na mwili, si ndio? Alionekana akiwa na mwili wake anapowahimiza wale watoto watatu, Lucia, Francisca na nani? Yasinta, wasali rozari. Ndugu zangu, mtaguso wa pili wa Konstantinople mwaka 553 ulithibitisha ubikira wa mama, kwamba Bikira Maria ni bikira daima, ni mama yetu wa kudumu. Na kwenye sinodi ya Lateran ya mwaka 649 Papa Martin wa kwanza alikazia sifa tatu za ubikira wa kudumu kwa mama yetu Bikira Maria. Ni kabla, wakati, baada na baada ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni udhihirisho wa wazi kwamba Bikira Maria ni mama yetu wa daima. Hivyo ndugu zangu wapendwa, fundisho hili la kupalizwa Bikira Maria mbinguni halijaelezwa waziwazi katika Biblia. Hata utahangaika usiku na mchana utafute kwenye maandiko matakatifu Biblia kwamba wapi wameandika Bikira Maria alipalizwa, halijaelezwa waziwazi sana. Lakini katika maono, kitabu cha Ufunuo kinaeleza pia mambo haya. Mwendo wake wa kidunia, Bikira Maria alichukuliwa mbinguni katika utukufu, mwili na roho. Na hili lilifunuliwa kwa uthabiti kabisa na Papa Pius wa 12 mwaka 1950. Naomba mnapopita pita kwenye mitandao huko msiangalie angalie tu yale mambo ya angalieni mambo ya kiroho. Mkafungue dokumenti hii ya Papa Pius wa 12 mwaka 1950, kwa Kilatini inaitwa Munificentissimus Deus. Ni hati ambayo Baba Mtakatifu Pius wa 12 ameandika juu ya kupalizwa kwa Bikira Maria mbinguni. Yenyewe inahusu kwamba Mungu ni mkarimu zaidi au Mungu ni mwingi wa rehema, inayotoa fundisho la kupalizwa kwa Bikira Maria mama yetu mbarikiwa mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, Bikira Maria kweli anastahili kupewa sifa ambayo Mungu amemjalia, wala hatutakiwi kupunguza nafasi yake katika mpango wa Mungu. Katika mpango wa Mungu. Wako wanadamu leo wanaopinga umama wa Bikira Maria kwamba sio mama wa Mungu. Wako wanaomkataa. Yapo makanisa yanayopinga hilo. Lakini sisi Wakristo wa Katoliki tunamheshimu mama yetu kama mama wa Mungu. Na hakuna nafasi yoyote ya kusema kwamba kuna kitu chochote cha kupunguza juu ya nafasi ya mama. Ni mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Ndugu zangu, jambo ambalo Elizabeth leo alisisitiza katika Injili mliyoisikia ni imani ya Bikira Maria. Heri Yeye aliyeamini. Mwinjili Luka sura ya kwanza aya 45. Heri yeye aliyefanya nini? Imani. Hicho ndicho anachosisitiza pia Elizabeth. Ndugu zangu, sisi tumeokolewa kwa njia ya neema na kwa njia ya imani. Waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 2 aya ya 8 mpaka ya 9. Kwa sababu Bikira Maria aliamini neno la Mungu, alipata nguvu ya Mungu. Na ndio maana tunapokuwa na imani kubwa kwa Mungu, tunapookolewa, tunakuwa na nguvu zaidi ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, injili ya leo inaonyesha furaha ya Mama Bikira Maria, furaha yake mama wa mkombozi wetu. Mwe mnarejea rejea hiyo Injili Luka sura ya kwanza ya 45 mpaka 56. Furaha yake ilikuwa furaha iliyomlazimu kupaza sauti yake katika wimbo wa sifa. Tumeusikia wimbo hapo, si ndio? Ilimlazimu apaze sauti. Na sisi tunaalikwa kuwa na furaha daima kwa sababu ni watoto wa mama, si ndio? Tuwe na furaha, tupaze sauti zetu kwa wimbo wa sifa kwa Mungu, kwa sababu tuna nguvu ya Mungu ndani yetu na kwa maombezi ya mama huyu. Ndugu zangu, kujazwa kwa Roho Mtakatifu kunapaswa kusababisha sifa ya furaha katika maisha yetu. Na ndio maana Bikira Maria alipata mimba kwa uwezo wa nani? Kujazwa kwa Roho Mtakatifu kunapaswa kusababisha sifa ya furaha katika maisha yetu. Mkarejee waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 5 aya 18 mpaka ya 20. Na pia utimilifu wa neno, mkarejee Wakolosai sura ya 3 aya 16 mpaka 17. Ndugu zangu wapendwa, wimbo huu wa Bikira Maria unanukuu kutoka marejeo ya maandiko ya Agano la Kale, hasa kitabu cha Zaburi na wimbo wa Hana katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2 aya ya kwanza mpaka ya 10. Kwenye maisha yetu, popote tunapotembea, neno la Mungu ni wake, si ndio ndugu zangu? Wimbo huu unaitwa The Magnificat kwa sababu ya toleo la Kilatini. Ukirejea Injili Luka sura ya kwanza 46, Magnificat anima mea Dominum, wimbo wa sifa. Ndugu zangu, tamaa kubwa ya Bikira Maria ni kumtukuza Bwana. Lakini swali la pekee la kujiuliza ni hili: nini Mungu alimfanyia Maria? Nini Mungu alimfanyia Maria? Tunapojazwa Roho Mtakatifu, tunapokuwa na wimbo wa sifa kwa Mungu, nini Mungu anatutendea kwenye maisha yetu? Maria alipalizwa mwili na roho wake. Kwa nini sisi Wakristo wa Katoliki tusiyachukue mafundisho ya msingi na kuyaishi kweli? Kwanza kabisa, ndugu zangu, tutambue kwamba Mungu alimkinga Bikira Maria dhidi ya dhambi ya asili, na hii iliyotangazwa na Baba Mtakatifu Pius wa 9 mwaka 1854. Na huyu ni papa, sio wewe. Ndugu zangu, masomo mafundisho haya ni ya msingi, na tuweze hasa kwa maombezi ya Mama Bikira Maria tuweze kusimama imara katika imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.